Nikiwa chuo kikuu miaka ya 90, miaka 30 iliyopita, nasikia wakizungumza habari ya barabara ya lami ukitoka Tunduma unaenda Sumbawanga, Mpanda mpaka Kigoma, ina lami. Kwa namna ya kuifikia Kigoma kwa nyie msiokuwa na nauli ya ndege, na nauli ya ndege sasa ni milioni 1 laki ngapi sijui kwenda Dar es Salaam na kurudi. Wangapi mnayo hata 10% ya hiyo? Kwa namna pekee ukiwa Kigoma ya kutoka nje ya mkoa wako ni kwa kutumia reli ya Mjerumani. Reli ya Mjerumani iliyojengwa mwaka 1913, miaka 110 iliyopita. Sasa wanajenga hii mnayosema mmenyang'anywa ardhi hapa kwa sababu yake, na hiyo ni wizi mtupu, wizi mtupu wa kutisha. Wenyewe niambieni watu wa Kigoma, kama hamjamkosea Mungu, kwa nini mmetelekezwa namna hii? Kwa nini? Kwa nini? Juzi tulikuwa Buhigwe kwa makamu wa rais. Wanajenga barabara ya lami kutoka Mnanila mpaka Kasulu ili ipite Buhigwe kwa makamu wa rais. Nasema hapa jua bado lipo. Hiyo barabara itakamilika kabla ya Nyakanazi Kidahwe. Itakamilika. Itakamilika kabla ya barabara ya kutoka Mpanda kuja Kigoma. Na itakamilika kabla ya barabara ya Tabora kuja Kigoma. Kwa sababu moja tu, makamu wa rais ni mtu wa Buhigwe. Kwa lazima tumjengee barabara makamu wa rais, kama ambavyo Mizengo Pinda alipokuwa waziri mkuu ilibidi wamjengee uwanja wa ndege Mpanda. Kama ambavyo Magufuli alipokuwa rais ilibidi ajijengee uwanja wa ndege Chato ili ampeleke mama yake na yeye mwenyewe na wake zake Chato kwenda kula Krismasi. Sasa na watu wa Buhigwe nao watajengewa barabara ya lami kuunganisha Mnanila na Kasulu. Nyie ambao hamko sio watu wa Buhigwe, itabidi msubiri subiri. Maana yake ni nini ndugu zangu? Ni nchi ya aina gani inayoweza kufanya kujenga barabara midomoni kwenye ahadi kwa miaka 50? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Na shida iliyopo sio ukosefu wa hela, zinaibiwa kwa sababu zipo. Zisingekuwepo zisingeibiwa. Sio kwa sababu hakuna hela, sio kwa sababu hakuna wajenzi, wapo waliojenga zingine zote ni wajenzi, mainjinia. Ni kwa sababu moja tu, mfumo wetu wa utawala, kwa mfumo wetu wa utawala ni mtu mmoja na watu wake na washauri wake peke yao ndio wanaoamua kitu gani kifanyike, kifanyike lini, kifanyikeje, na mtu huyo ni rais.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.